Kessy ambaye ni balozi mpya wa Gwalabet. Tunatamani kujua kwa nini ameweza kufanya kusaini na kuwa ambassador wa Gwalabet. Yeye ni mtu wa michezo, anaenda kufanya nini, atashawishi vipi, mambo kadha wa kadha na story kibao kibao. Mambo vipi Feza Kessy?
Poa, mambo.
Poa za kwako.
Salama.
Umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Bwana, umepewa ubalozi wa Gwalabet. Tunatamani kujua, je, wewe ni mwana michezo au sio mambo ya michezo?
Kwanza napenda mpira, nafuatilia mpira. Lakini pili, sidhani kama unatakiwa ujue sana michezo kubeti.
So kuna kuhamasisha hamasisha, lazima unajua jua kidogo michezo.
Mimi nahamasisha mtu acheze Gwalabet. Sikuhamasishi vitu vingine. Na kuhamasisha kucheza Gwalabet kwa sababu ukikaa vizuri, kwa mfano una ndugu, una marafiki, kuna watu ambao wanafuatilia michezo sana. Na mchezo sio mmoja tu, sio tu mpira, michezo ni mingi, you understand? Kwa hiyo ni kitu ambao mimi naona ninaweza ikafanyika na mtu yeyote. Ni swala la kuwa tu mjanja kuuliza hapa unadhani nani anashinda, unaweza pia wewe ukabet. Yeah, so sana sana ni kuhamasisha tu kwamba watu wajaribu Gwalabet kwa sababu ina advantages nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimeweza kukuhamasisha wewe na kuweza kukubali kitu hiki au shavu hili la kuwa ambassador wa Gwalabet?
Nimeona ni kampuni ambayo inaweza ikawasaidia watu wengi kufikia level fulani. Unajua unavo bet, mara nyingi una bet alafu saa nyingine unapata, saa nyingine unakosa. Hasa with Gwalabet nadhani the biggest thing ni kwamba kila mtu anashinda, kwa sababu hata pale mkeka wako unapokuwa haitiki, kuna uwezo pia, maana unapata points alafu unakuwa mnashinda hela kila wiki. So kwangu mimi naona ni advantage kubwa sana na ni kitu tofauti, ni unique. Yeah.
Okay. Tutoke kwenye Gwalabet tuingie kwenye stories zingine.
Hatuwezi kuingia stories zingine, tuko Gwalabet.
Hapana, tunaingia kwenye stories zingine kidogo, tunagusia gusia. Bwana, kwenye show ya Marioo uliweza kuingia na RAYVANNY na watu wengi walikuwa na maswali mengi mengi, kwa nini uliamua kuingia na RAYVANNY? Una relationship gani wewe na RAYVANNY?
Nadhani nimejibu haya maswali sana. Kwa hiyo ningependa tu tuzungumzie.
Kidogo tu.
Nimeshazungumza. Yaani ukiingia huko kwenye mtandao utapata majibu. Somewhere utapata jibu.
Sasa somewhere, lakini bado kwa wengine wengine kama sisi.
Sasa hivi tunafanya Gwalabet. Tufanye kazi. Mimi ni msanii na muziki yangu before na after. Kwa hiyo haitakiwi watu washangae sana kwa sababu Feza has always been an artist. Unaelewa, eh? Kwa hiyo sana sana cha muhimu tu support kazi za Feza, na hii support pia inanifanya na mimi naweza nikapata kazi nyingine kama hizi. Maisha yanaendelea. Tusitake nizeeke kama msanii kuingia hospitali, na ni muda wa kusupport ndio huu, muda wa kufanya kazi ndio huu.
Umesema muda wa kusupport kazi na kufanya kazi, na wewe ni msanii umefanya na unaendelea kufanya. Tutegemee kitu gani na HARMONIZE? Una posti zako na HARMONIZE, labda kuna kitu ambacho mna engage nacho kwenye muziki au nini?
Kwa sasa hivi tutegemee kazi nyingi kutoka kwangu na tutegemee kuna EP pia itakuja very soon. Kwa hiyo tutegemee hiyo.
Hamna hata kazi moja wewe na HARMONIZE?
Nimefanya kazi na HARMONIZE na nimefanya kazi pia na RAYVANNY. Yeah. So ni nyinyi tu kusubiria kuona ni kazi gani itatoka.
Vipi?
Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Thank you. Asante sana.
Okay.
Ambao wasionifahamu. Na siku ya leo 1st March itakuwa ni siku unforgettable kwangu kwa sababu I believe hii ndio kazi ya kwanza mwaka huu ambao kwangu mimi it's a big deal. Kweli? Yeah, so niko na furaha sana kuweza kuaminika na Gwalabet, kuona kwamba tunaweza tukafanya kazi pamoja. Sana sana ni kuwashukuru na kuexpress jinsi nina furaha. Other than that, ni kazi kama ulivyosema, kazi iendelee na kuhamasisha watu waendelee kubet.
Asante sana.
Kwa nilivyoelewa, nadhani hii ni kitu one of a kind kwa sababu hakuna ambayo ana lose. Hakuna ambaye ana lose. Kila mtu ni mshindi. Hata mkeka inaitoga isipotoboa. Isipotiki bado unaweza ukashinda. So kila wiki regardless umebet shilingi ngapi, kuanzia 500 kuendelea, unakuwa unaweza kushinda kila wiki.
Kunakuwa kuna million unaweza ukashinda kila wiki. Kwa hiyo hata kama mkeka wako isipotiki, kuna uwezo wa wewe kuendelea kushinda pesa. Kwa hiyo kwangu mimi I think kwamba kila mtu is a winner na ni kitu kipoa, na nawasihi sana muendelee kubet. Yeah.
Asante sana. Asante sana. So kifupi naweza kasema pia hatujawabana watu katika ushiriki wao. Ni kwamba asante. Asante. Kwa nataka tu kukazia kwamba hatujawabana sana watu, hatuna vigezo vingi, ingawa vigezo na masharti vyote vipo kwenye tovuti yetu, lakini kikubwa sana ni kuanzia shilingi 500 unapata point 10. Unavyo bet kwa kiasi kikubwa zaidi ndivyo pointi nazo zinavyozidi kuongezeka. Na kila Jumatatu katika wale washindi 10 wa juu kutakuwa na draw ambapo wanaweza kujishindia hadi milioni 1.
Right.
Kwa hiyo taarifa zote zipo kwenye tovuti yetu ya gwalabet.co.tz, lakini nje hapo pia hata kwenye mitandao yetu ya kijamii na namba ya simu unaweza ukapiga na kupata maelekezo yoyote. Asanteni sana.
Kessy ambaye ni balozi mpya wa Gwalabet. Tunatamani kujua kwa nini ameweza kufanya kusaini na kuwa ambassador wa Gwalabet. Yeye ni mtu wa michezo, anaenda kufanya nini, atashawishi vipi, mambo kadha wa kadha na story kibao kibao. Mambo vipi Feza Kessy?
Kwa mambo salama.
Poa za kwako. Umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Bwana, umepewa ubalozi wa Gwalabet. Na tunatamani kujua, je, wewe ni mwana michezo au ushahusiana na mambo ya michezo?
Kwanza napenda mpira, nafuatilia mpira. Lakini pili, sidhani kama unatakiwa ujue sana michezo kubet.
So kuna kuhamasisha hamasisha, lazima unajua jua kidogo michezo.
Mimi nahamasisha mtu acheze Gwalabet. Sikuhamasishi vitu vingine. Na kuhamasisha kucheza Gwalabet kwa sababu ukikaa vizuri, kwa mfano una ndugu, una marafiki, kuna watu ambao wanafuatilia michezo sana. Na mchezo sio mmoja tu, sio tu mpira, michezo ni mingi, you understand? Kwa hiyo ni kitu ambao mimi naona ninaweza ikafanyika na mtu yeyote. Ni swala la kuwa tu mjanja kuuliza hapa unadhani nani anashinda, unaweza pia wewe ukabet. Yeah, so sana sana ni kuhamasisha tu kwamba watu wajaribu Gwalabet kwa sababu ina advantages nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimeweza kukuhamasisha wewe na kuweza kukubali kitu hiki au shavu hili la kuwa ambassador wa Gwalabet?
Nimeona ni kampuni ambayo inaweza ikawasaidia watu wengi kufikia level fulani. Unajua unavo bet, mara nyingi una bet alafu saa nyingine unapata, saa nyingine unakosa. Hasa with Gwalabet nadhani the biggest thing ni kwamba kila mtu anashinda, kwa sababu hata pale mkeka wako unapokuwa haitiki, kuna uwezo pia, maana unapata points alafu mnakuwa mnashinda hela kila wiki. So kwangu mimi naona ni advantage kubwa sana na ni kitu tofauti, ni unique. Yeah.
Okay. Tutoke kwenye Gwalabet tuingie kwenye story zingine.
Hatuwezi kuingia stories zingine, tuko Gwalabet.
Hapana, tunaingia kwenye story zingine kidogo, tunagusia gusia. Bwana, kwenye show ya Marioo uliweza kuingia na RAYVANNY na watu wengi walikuwa na maswali mengi mengi, kwa nini uliamua kuingia na RAYVANNY? Una relationship gani wewe na RAYVANNY?
Nadhani nimejibu haya maswali sana. Kwa hiyo ningependa tu tuzungumzie.
Kidogo tu.
Nimeshazungumza. Yaani ukiingia huko kwenye mtandao utapata majibu.
Sasa somewhere, lakini bado kwa wengine kama sisi.
Somewhere utapata jibu. Sasa hivi tunafanya Gwalabet. Tufanye kazi. Mimi ni msanii na muziki yangu before na after. Kwa hiyo haitakiwi watu washangae sana kwa sababu Feza has always been an artist. Umeelewa, eh? Kwa hiyo sana sana cha muhimu tu support kazi za Feza, na hii support pia inanifanya na mimi naweza nikapata kazi nyingine kama hizi. Maisha yanaendelea. Tusitake nizeeke kama msanii nianze kunichangia kuingia hospitali, na ni muda wa kusupport ndio huu, muda wa kufanya kazi ndio huu.
Umesema muda kusupport kazi na kufanya kazi, na wewe ni msanii umefanya na unaendelea kufanya. Tutegemee kitu gani wewe na HARMONIZE? Mfano muziki. Una posti zako na HARMONIZE. Labda kuna kitu ambacho mna engage nacho kwenye muziki au nini?
Okay, so kwa sasa hivi tutegemee kazi nyingi kutoka kwangu na tutegemee kuna EP pia itakuja very soon, kwa hiyo tutegemee hiyo.
Hamna hata kazi moja wewe na HARMONIZE?
Nimefanya kazi na HARMONIZE na nimefanya kazi pia na RAYVANNY. Yeah. So ni nyinyi tu kusubiria kuona ni kazi gani itatoka.